Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story kile ambacho kimetokea kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakimkanda magoli 2-0 Marumo Gallants kutoka kule Afrika ya Kusini, hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Tuko naye boss Saleh. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Wema?
Kwema kabisa.
Naona wananchi jana wamemkanda Marumo goli 2, kitu ambacho watu wengi kwa namna ambayo mechi ilivyokuwa inaendelea waliamini kwamba Yanga walikuwa na uwezo wa kushinda mpaka goli 5 ama 4 katika mchezo wa jana.
Kwanza kabla ya mechi nafikiri watu wengi tulikuwa tuamini Yanga wanaweza kushinda mabao mengi. Mimi nilikuwa nimewatabiria Yanga ushindi, lakini nilikuwa naamini wanaweza wakashinda kwa bao moja. Yaani ndio nilikuwa nimeona kutokana na ubora wa timu ya Marumo. Lakini hadi mechi imeisha tena nimeona Yanga walistahili angalau kushinda mabao 4 kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi sana. Lakini wakarudi kwenye mfumo ule ule ambao tumekuwa tukiwaambia Simba kuwalalamikia mara nyingi kwamba hawatumii zile nafasi. Kwa hicho kitufanya Yanga jana ni kupoteza nafasi nyingi, lakini kwangu mimi bado naona sio jambo baya kushinda bao 2 katika mechi ya kwanza ya nusu fainali ukiwa nyumbani. Nafikiri manake unakwenda kujipanga kwa ajili ya dakika 90 zilizobaki. Kwa hiyo bado tuwasifie Yanga kwamba wameifanya kazi yao vizuri, wameiheshimisha taifa, lakini hii itakamilika baada ya mechi itakayochezwa kwa Afrika Kusini.
Namna mashabiki wamepokea ushindi ni kama tayari mechi ya Afrika Kusini haina jambo lolote. Wanaamini mechi ilishesha hapa Benjamin Mkapa.
Ni makosa makubwa sana. Unajua hii michuano ni mechi mbili na mashabiki wanapaswa kuamini michuano hii ni mechi mbili kwa maana ya dakika 180. Umeshazicheza dakika 90, maana yake umebakiza dakika 45 nyingine kwa maana ya dakika 90 zilizobaki. Kwa hiyo ni si sahihi kusema kwamba mambo yameishaisha. Unakwenda kucheza kwa Marumo nyumbani, Marumo ina nafasi na yenyewe ya kushinda ikiwa nyumbani. Tufanye labda na wao wanaweza kushinda bao hizo hizo mbili wakiwa nyumbani. Maana yake wataifanya mechi iende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo kiukweli Yanga wanachostahili kwenda wakiwa na plani ya kwanza kabisa kulinda mabao ambayo tayari wameyafunga, kwa maana ya kwamba wakalinde mabao yao mawili. Kwa sababu Yanga ikilinda mabao yake mawili yale wasifungwe, maana yake tayari wameshafuzu kwenda fainali. Wakiruhusu bao moja watajiweka kwenye pressure. Wakiruhusu mabao ya mapema, kwa maana wakafunga mabao mawili mfano kwenye kipindi cha kwanza, zile dakika 45 za mwisho zitakuwa ni ngumu sana kwao kwa sababu watatengeneza pressure kubwa. Kwa hiyo mechi bado haijaisha.
Sawa. Tumeona Yanga jana furaha ilipitiliza, wachezaji wote waliongea, kila mchezaji alitoa tathmini ya namna mchezo alivyouona. Kwako uliuona ni mchezo wa namna gani, na kauli ya wachezaji Bakari Nondo pamoja na Dickson Job unaitafsiri vipi?
Kwanza nimeona, unajua wachezaji hata kuongea tuna yenyewe ni swala la professionalism. Wachezaji wa Yanga wanazungumza vizuri, wanazungumza kwa ajili ya timu. Umeona hamna mchezaji anayezungumza kwa ajili ya yeye mwenyewe. Lakini niseme kabisa Yanga walijipanga kuliko tulivyotarajia. Yanga walijipanga kuliko Marumo walivyotarajia, na walikuwa tayari kwa ajili ya ule mchezo kwa maana ya kuingia kwenye mfumo wa mwalimu alichokuwaelekeza. Lakini wachezaji kama wao tu umeiona ile ari waliokuwa nayo kwa maana ya determination, walijituma vizuri, walipambana vizuri, na niseme kwa kweli Yanga jana walikuwa tayari kwa ajili ya ule mchezo. Kilichotokea ni kwamba hicho tumesema tu walipoteza nafasi nyingi ambazo walistahili kufunga, lakini ukiachana na hivyo walicheza mpira kwa hesabu za kutosha, kwa mipango sahihi, na hicho walichokivuna bado kinaendelea kuwa sehemu ya kuwafanya wanaweza wakapiga hatua nyingine.
Marumo licha ya kuchelewa kuingia nchini, wakihisi kama wanakwepa figisu figisu, walikataa gari na mambo mengi kadha wa kadha, lakini ndani ya uwanja quality yao imedhihirisha kwamba wamecheza na bingwa wa Tanzania kwa namna ya quality ilivyokuwepo. Kwako unalionaje?
Unajua Yanga wamekuwa na quality nzuri toka walipokuwa kwenye Champions League. Hata unaona walivyotolewa na Al Hilal hawakutolewa kinyonge. Unaona hapa ilikuwa sare ambao kuna kosa walilifanya na kule wakaenda kufungwa bao moja, lakini uliona timu kule Khartoum ilicheza vizuri sana. Toka wameshuka kwenye kombe la shirikisho Yanga hawajawa wanyonge. Wanaosha walijipanga toka kwenye hatua ya kuwania kucheza makundi, wameingia kwenye makundi, wanaosha walikuwa wamejipanga, wamemaliza wakiwa wameongoza kundi, wameingia robo finali, wamepita kibabe, wameingia nusu finali, wameanza kwa kushinda. Kwa hiyo unaweza kusema Yanga msimu huu kwa kweli, ingawa lengo lao lilikuwa ni kucheza Champions League, lakini imeshindikana kwa maana ya kusonga mbele, lakini huku walipoangukia wamefanya kazi nzuri ambayo inawaheshimisha Watanzania Na nafikiri mimi kama mashabiki wa timu nyingine watakubali pia, ni wakati wa kuwaunga mkono Yanga kuhakikisha wanakwenda fainali na ikiwezekana kuchukua kombe.
Tuzungumzie Stephane Aziz Ki ambaye amefunga bao la kwanza, lakini pia rafiki yako Bernard Morrison ambaye amefunga bao la pili, goli ambalo lilisimamishwa mpira kwa ajili ya kwenda kusikilizika kwenye VAR kwamba ni kweli ni faulu ama ni namna gani, lakini baadaye mwamuzi alilikubali. Aziz Ki, watu wanasema bao lilimbeba, lakini kwenye kiwango hakuwa kwenye kiwango bora. Kwa hiyo kwako lilionaje?
Hakuwa kwenye mimi nafikiri hakuwa kwenye kiwango kizuri, lakini wakati mwingine plani ya mwalimu huenda ikamsababisha mtu asio kaonekana hachezi kama mlivyomzoea. Na mimi niliona kabisa Nabi jana alitaka mtumia Aziz Ki kama sehemu ya kufikisha mawasiliano, kwa maana ya kutengeneza daraja kutoka kwenye midfield na wafungaji, lakini alitaka atumike kama assista, kwa maana yeye ndo atengeneze na pasi za mabao. Lakini bahati nzuri akafunga. Kufunga tu inatosha kumfanya awe amefanya kazi yake vizuri, lakini tukubali kwamba kwa wachezaji kuna wakati mwingine wanakuwa kwenye siku mbaya kazini. Na hili kwa mashabiki mimi nimekuwa nalisisitiza sana. Hakuna mchezaji atacheza mechi zote mfululizo bila kuwa katika kiwango cha chini katika baadhi ya mechi. Inatokea. Na mfano tumemuona Mayele jana. Alikuwa kwenye kiwango kizuri kwa maana ya kuamua kudribble, kuingia nao kwenye box, lakini umemuona kwenye finishing. He is good kwenye finishing, lakini jana umeona nafasi kapoteza kadha wa kadha. Kwa maana yake inatokea namna hiyo. Bernard Morrison kwenye michuano ya kimataifa ni mara chache sana anakosea. Ni mchezaji ambaye anajua timu inataka nini kwa wakati gani, na umeona hata bao lake alilolifunga, pasi nzuri sana ya Mayele. Mayele watu wamesema jana hakufunga na nini, lakini mimi kwa ile pasi aliyoitoa tu ya bao pia imeonyesha kwamba alikuwa anacheza kwa ajili ya timu. Pasi nzuri aliyoitoa Morrison ameitumia. Ona Morrison ameanguka, lakini ingekuwa ni mchezaji ambaye hayuko serious, angetaka kuonyesha pale amegongwa labda kutafuta penalty. Morrison kaamka, lakini finishing yake pia bado watu hawajaona kwamba ilikuwa ni brilliant alichokifanya, kwa sababu alikuwa anajua hesabu ya yule beki alikuwa anakuja, angeweza kuwahi yule mpira kuokoa. Ameupeleka kwenye post kabisa pale chini, ambayo ilikuwa ni vigumu kwa yule beki. Ilikuwa ni mawili, ajigonge kwenye post mpira uingie aumie, au ajaribu kuokoa pia vyovyote vile, lakini ameweza kufunga. Kwa hiyo Morrison ni mchezaji ambaye unamuona ana faida kwa Yanga, ingawa unaweza kusema kwa msimu huu hakuwa na faida muda mrefu sana, lakini hapa anaibuka na kuja kufanya vizuri, ni jambo zuri. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema Yanga wako vizuri, na naamini kama watajipanga vizuri basi wanaweza kaingia finali.
Morrison akiwa na Simba South Africa kwenda katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates kwamba amezuiliwa. Leo Yanga wanacheza na Marumo, wamemaliza mchezo Benjamin Mkapa, wanaondoka kuelekea South Africa. Watu wanajiuliza Morrison ataenda, athari ikoje kama Yanga wataenda pasina Morrison?
Kama unakumbuka hata Simba walivyomkosa Morrison wakati wakicheza na Orlando, ilikuwa kuna athari. Walishindwa kumpata Morrison, na mimi naamini kama wangempata ingekuwa ni vizuri sana. Kwa nini? Morrison amecheza South Africa, amecheza timu kubwa, ni mchezaji ambaye hawezi kutishwa na timu kama Marumo kwa sababu amecheza kwenye timu za juu zaidi ya Marumo, si ndio? Kwa hiyo ukimpata yeye pia hata kwenye ile kuwajengea wachezaji wenzake confidence kwamba jamaa wanafanya hivi, jamaa tulieni tufanye hivi, type ya South Africa ya kucheza iko hivi. Saa zingine angeweza kuwa msaada hata kwa kocha Nabi kwa sababu, au benchi la ufundi, kwa sababu yeye anajua vitu vingi vya kule, angeweza kumuuliza na kujitengeneza kwa ajili ya kujiweka sawa. Kwa hiyo kama watamkosa itakuwa ni jambo si zuri, lakini mimi sina uhakika. Na hisi anaweza kaenda kwa sababu wamesema Yanga watamkosa nao.
Hapana, watu wamejumlisha kile ambacho kiliwahi kutokea akiwa na Simba.
Labda tuone, kwa sababu mambo haya yanaisha saa zingine ile jambo lake, kwa sababu ni ambaye ilikuwa la visa kipindi kile, si ndio? Huenda ilikuwa limeisha na akafanikiwa kwenda, lakini akifanikiwa kwenda itakuwa ni vizuri zaidi kwa Yanga na Tanzania.
Umesema ilikuwa ni jambo la visa, lakini watu wanasema kwamba amepigiwa muhuri mwekundu si mweusi, haruhusiwi kukanyaga katika nchi ya South Africa.
Umesikia hivyo?
Ndio taarifa ambazo zipo kwenye mitandao na mitaani.
Ngoja watathibitisha, sababu hata mimi kwa kweli sijui, na bahati mbaya mimi sijawahi kumuuliza, unajua Morrison kwa nini? Yaani sijawahi kumuuliza hiyo kwamba ni kwa nini, lakini mimi nina imani kwa sababu kama ilikuwa ni issue, ni tatizo lilikuwa linashughulikiwa. Nakumbuka na Simba alisema walikuwa wanalishughulikia. Kwa kama walikuwa wamelimaliza Simba kipindi kile, labda wakalimaliza tayari timu ikiwa imeshafika kwenda inacheza labda kesho, Morrison ikaonekana hawezi kwenda. Huenda sasa hivi kama Simba lilimaliza sasa hivi limemalizika, tunaweza tukasikia ameenda na kaenda kucheza. Hebu ngoja tusubiri kwanza tusikie Yanga watasemaje au mwenyewe Morrison atazungumzaje kuhusiana na swala hilo.
Watu wengi jana walikuwa wakimsifia Daktari Khalid Aucho ambaye ndiye alienda kukata umeme eneo la katikati kwa kufanya Marumo Gallants kushindwa kufanya kile ambacho alikuwa akihitaji kukifanya. Unamzungumziaje Khalid Aucho?
Aucho, unajua wakati fulani Aucho wakati anataka kujiunga Yanga, kuna kiongozi mmoja sio wa Yanga aliniambia bana, hawa wanasajili mzee. Lakini kwa sababu mimi kipindi kile Aucho nilikuwa najua hana timu, lakini bado timu ya taifa ya Uganda walikuwa wanamuita. Nikamwambia mbona timu ya taifa wanamuita licha ya kwamba hana timu? Akasema wewe subiri utaona. Siku hizi nikimpigia yule kiongozi kumwambia bana Aucho unamuonaje? Anasema hataki kuzungumzia swala la Aucho. Aucho ni mchezaji mzuri, experienced player. Ni mchezaji ambaye anajua anafanya nini, ni mchezaji ambaye ni kiongozi uwanjani, na nikwambie unapomuona Aucho yuko kwenye kiwango kizuri, basi ujue Yanga ipo salama siku hiyo. Kwa maana ya ulinzi, lakini pia kuanzisha mashambulizi. Amekuwa msaada mkubwa sana kwa Yanga, si kwa mechi hii tu. Mfano kwenye michuano hii ya kimataifa, katika mechi nyingi sana amekuwa kwenye kiwango bora na amekuwa msaada mkubwa kuifanya Yanga icheze vizuri.
Turejee kwa watani Simba Sports Club. Ahmed Ally ni kama alichafua hali ya hewa baada ya kuongea kwenye vyombo vya habari, wachezaji wa Simba wanadai mishahara, wanadai posho. Kuna watu wakasema hakupaswa kuzungumza. Kuna watu wakasema ni sahihi kuzungumza kwa sababu timu zetu kudai posho ama mshahara ni kitu cha kawaida. Kauli ya Ahmed Ally, wewe unaungana na kundi lipi? Ni sawa kuzungumza ama angeficha siri za kambi?
Ficha uchi hazai. Kama ukiona ndio maana yake hivyo. Ahmed Ally amezungumza kitu ambacho kiko wazi. Wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Amesema kitu ambacho ni so obvious. Mtu kudai kuna ubaya gani? Na niulize, nataka kuniambia eti wachezaji wa Simba, kwani ni kweli wachezaji wa Simba wanaweza kuwa walipoteza ile mechi kwa sababu wanadai bonus? Unalipwa mshahara wako, unalipwa kila kitu, lakini huko nyuma pia sio wa Simba tu, hata wa timu nyingine wamewahi kudai bonus na wakalipwa baadaye, si ndio? Ile ni taasisi. Taasisi leo itakuwa ina wakati mzuri wa kulipa haraka na wakati mwingine inachelewa, ni jambo la kawaida. Lakini uzuri kwamba mnajua wao mnalipwa. Kwa hiyo eti kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanalipwa wanadai bonus, kwa hiyo kiongozi akisema ni kweli wanadai, eti ni jambo baya. Mimi naona Ahmed amekuwa kiongozi ambaye ana transparency, kiongozi ambaye anaweza akasema ukweli. Nimefurahishwa naye kwa sababu amekuwa kiongozi ambaye amekubali kwamba kuna tatizo hili la kudai ambalo kwamba linaweza likakamilika baada ya muda fulani au linafanyiwa kazi. Na inawezekana saa zingine wachezaji wanaweza kuwa wamelipwa ile bonus, na kama ningekuwa ni kweli wachezaji wametolewa, kitu ambacho sikiamini kama wametolewa kwa sababu wanadai bonus, siku kilipo ile bonus yako utaweza kurudi tena kuichezea timu yako uisaidie kushinda katika hatua ile kwenda mbele. Ni kitu ambacho kama kuna mchezaji atakuwa amefanya hivyo, basi atakuwa ni mchezaji ambaye hajitambui. Lakini mimi naamini imetokea Simba walizidiwa wakapoteza ule mchezo, hawakuwa makini, na sio kwa sababu ya bonus. Kudai bonus ni kitu cha kawaida, kuwa na deni wewe dhidi ya kampuni yako ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hilo mimi naliona Ahmed Ally alilofanya, ndio viongozi wengi natakiwa iwe hivyo. Wanaosikitika ni kwa sababu ya haya mambo ya utani ya mashabiki wa Simba na Yanga. Naona Yanga wameanza kuwazodoa Simba kupitia hiyo. Sasa Simba hiyo inawakera, lakini mimi nilikuwa na sioni kama hata kama ni siri wala halikuwa jambo la kulificha. Kwa mimi ukisema na kwenye grupu gani, niko grupu la Ahmed Ally katika hili.
Ulipiga story na Mo Dewji na Mo Dewji akakiri kwamba usajili wa Simba haukuwa bora kwenye msimu huu. Ahmed Ally baada ya mchezo wa Azam akakiri hilo, akasema kwamba wanatakiwa kufanya usajili mkubwa, kupunguza watu pasi kuangalia watu usoni. Pia watu wakamshupalia, haiwezekani bwana, kwa nini useme usajili mbovu? Ikiwa Mo kakubali kwamba Simba usajili ni mbovu.
Actually unajua ile interview ya Mo imekuwa sasa kama inajirudia. Yaani vitu vingi alivyovisema Mo kipindi kile wakamlaumu, inaonekana watu walikuwa hawamuelewi. Halafu sasa hivi watu wameanza kumuelewa kile kicho kitu. Unajua ukizungumza ukweli, ukweli huwa hujaanguka chini hata siku moja. Ukweli huwa unapotea kwa muda tu, lakini unakuja kusimama baadaye milele. Simba kuna sehemu alikosea kwenye usajili, Simba alikosea kwenye usajili wa dirisha dogo. Ukimsikia kiongozi wako anasema tulikosea, maana yake yuko tayari kuyachukua yale makosa na kuyafanyia kazi. Na mimi nafikiri Watanzania wengi tunapenda kudanganywa au kuambiwa maneno yale matamu matamu ambayo yale maneno yana, niseme kama yale maneno yanafurahisha furahisha namna hii. Kwa hiyo alichokisema Ahmed Ally, alichokisema Mo Dewji ni vitu sahihi, na mimi niwaambie mashabiki wa Simba, ukimuona kiongozi wako anazungumzia kosa na kulikubali, maana yake anaanza kujiandaa kuanza kulifanyia kazi. Ukiona kiongozi wako anafanya kosa afu anaanza kulaumu watu wengine, ujue ile kosa hawezi kulirekebisha. Lakini mimi niwape ujumbe wa mashabiki wa Simba. Unajua ukiwasikia mashabiki wa Simba wanalalamika kuhusiana na timu yao, unaweza ukadhania Simba haijachukua kombe hata moja kwa kipindi cha miaka 15 iliyopita au kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Lakini Simba imesumbua kwa misimu minne mfululizo.
Sasa inasumbuliwa ni msimu wa pili. Simba wamesahau kila kitu. Unasikia viongozi hawafai, hawa sio viongozi, hawa sio nini nini, kadhalika na kadhalika. Mimi siwakatazi mashabiki wa Simba kuambia ukweli viongozi wao. Na nimesikia kuna watu wanajiita special team ambao wanakuwa na kazi wanapiga mashabiki kwa sababu wanawaambia viongozi ukweli. Ukiwaona special team waambie Saleh Jembe amesema waache ushamba. Mambo ya kupigana kwenye viwanja, kupiga watu, kupiga mashabiki yameshapitwa na wakati. Mashabiki wana haki ya kuwaambia viongozi wao wanachojisikia, as long as hawawatukani, lakini kama wanawaambia haufai, wewe sio kiongozi, wana sababu zao. Kiongozi anaweza kathibitisha anafaa kwa kufanya jambo lake. Lakini kupiga watu, kuna hatua za kuchukua, sio kuwapiga watu. Na hakuna mtu mwenye haki ya kumpiga Mtanzania mwenzake kwa kujichukulia hatua mkononi. Hao special team ni watu wa aina gani? Ni wapuuzi ambao wamejipanga kuja kuonea watu. Na nimesikia wakiwa wanaonea waandishi. Siku moja na mimi nitakuja na special team pale uwanjani kupambana na hiyo special team. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaweza kusema, lakini mimi nilikuwa nasema hivi, waseme hoja na wenyewe mashabiki wasiende kwenye personalities. Wewe fulani haufai, wewe fulani sijui nini nini. Unapomwambia mtu hafai bila kumwambia arekebishe nini, na lenyewe ni tatizo pia. Kwa hiyo wawaambie viongozi wao wanataka marekebisho ya nini na nini na nini, ili hayo marekebisho yafanyike na sio kutukana au kupigana. Hicho ndio nataka niwapelekee ujumbe. Viongozi wao wa Simba hao hao wanaowasema leo ndio walifanya timu hii kwa misimu minne mfululizo ifanye vizuri. Kwa hiyo wawaambie wapi wanapoona kuna tundu, wapi pameharibika, ili waweze kuisaidia timu yao iweze kufanya vizuri.
Waambie tena jambo jingine. Mwaka huu na mwaka jana wamekopi na kupesti. Bora mwaka jana walipata mapinduzi, lakini mwaka huu hawakuambulia chochote. Wapi Simba wanatakiwa kusimama na mashabiki wa Simba nini wanatakiwa kukifanya?
Mashabiki wa Simba wamefanya kazi yao vizuri, wameshangilia vizuri sana. Sasa hivi Afrika ukizungumza unaambiwa kuhusiana na mashabiki wa Simba, kila sehemu wanawajua. Kazi yao wameifanya vizuri sana, lakini viongozi wawasikilize maoni ya mashabiki bila kujali negative au positive, lakini wawayafanyie kazi wao kama viongozi. Lakini moja, kwenye usajili Simba hawakuwa wamejipanga, wapunguze kubadilisha makocha wapya kila wakati. Yanga leo inafanya vizuri kwa sababu Nabi ana muda sasa, ukilinganisha na Simba kila baada ya msimu makocha wawili, kila msimu mmoja makocha wawili. Lakini jambo la tatu, Simba warudishe ushirikiano kwenye ngazi ya uongozi na wanasimba wengine ili waweze kuisaidia Simba. Simba isibaki ya watu wachache na wengine hawawezi kusaidia au kuingia kuisaidia timu yao. Lakini cha mwisho, Simba lazima wakubali sasa ile nguvu waliokuwa nayo walivyokuwa wakifanya vizuri wao kule nyuma, safari hii Yanga wanafanya. Unajua kuna watu wengi sana wa Simba hawakubali Yanga inafanya vizuri sasa hivi, na huenda sasa kuna baadhi ya viongozi pia hii inawafanya wao washindwe kubadilisha kile ambacho Yanga wanakifanya sasa hivi. Kwa maana ukikubali Yanga wanafanya vizuri, utaangalia wewe umeteleza wapi, na ukisema nataka kufanya kama Yanga, ambao kama nilikuwa nawaambia kipindi kile Yanga wajifunze kwa Simba. Yanga sasa hivi wamekwenda nusu finali, wanaweza kwenda finali. Hata Simba anaweza kujifunza kwa Yanga.
Asante.